Karibu tena kwenye taarifa hizi za Dira ya Wiki. Baada ya kuapa kwamba watakuwa wakikita kambi kwenye jumba la Jogoo kila wiki na hata kuandaa maandamano kupinga kile walichodai ni mbinu za kimakusudi za kuvuruga mikutano ya upinzani, viongozi wa upinzani wamebadili msimamo ghafla. Badala ya maandamano ya kumlenga Inspekta Jenerali Douglas Kanja, sasa wanadai kuwa uchunguzi ulikamilika na kuwa kulikuwa na kuingiliwa kwa kesi kwenye ngazi za juu za Wizara ya Usalama wa Ndani chini ya Waziri Kipchumba Murkomen, na sasa wametangaza kuwa watafungua mashtaka dhidi ya maafisa 12 wa polisi na wabunge wawili. Mabadiliko haya ya ghafla kutoka shinikizo la maandamano hadi mapambano ya mahakamani yanaibua swali kubwa la kisiasa la je, huu ni mkakati mpya au ni ishara ya upinzani dhaifu unaoshindwa kutekeleza matamshi yake? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Mvutano mpya kati ya upinzani na vyombo vya usalama unaibua swali pana zaidi. Je, tuna upinzani dhaifu au unaobadilisha mbinu zake?
Do not have a very forceful figure that is an opposition extremist. So when I say opposition extremist, is somebody who is able to take a side, mobilize around it, organize and pursue it.
Chanzo cha mvutano huu ni kuvurugwa kwa ibada katika kanisa la Waitima ACK Othaya, tukio ambalo viongozi wa upinzani walisema iliratibiwa na polisi. Siku zilizofuata waliongeza makali ya kauli zao, wakiahidi kuandaa maandamano na kumtaka Inspekta Jenerali Douglas Kanja awajibike.
Tutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya.
Hatua hiyo ilielezwa kama njia ya kuweka shinikizo la mara kwa mara ili hatua ichukuliwe dhidi ya maafisa wanaodaiwa kuhusika, lakini siku chache baadaye mpango huo ulisitishwa. Katika taarifa ya pamoja, upinzani ulifuta ziara iliyopangwa Jogoo House, ukisema uchunguzi kuhusu tukio hilo ulikuwa tayari umekamilika. Walidai maafisa 12 wa polisi walitambuliwa kuhusika na operesheni hiyo na kwamba wabunge wawili kutoka kaunti za Murang'a na Nyeri waliifadhili. Pia walidai faili ya uchunguzi iliyokuwa tayari kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilizuiwa na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa maelekezo kwamba kusiwe na mashtaka.
And as we speak, it is important to say that, in fact, the IG is toothless and is under what we call arm twist by his boss, who is none other but the Minister for Interior.
Kwa msingi huo, upinzani ulisema kuendelea kuzungumza na Inspekta Jenerali Douglas Kanja hakutakuwa na maana.
And that whole process has been hijacked. The CS has indicated that nobody should be implicated and nobody should be charged. And if this is the case, then there is no need of mark timing to what we call AG's office.
Hatua hiyo imezua mjadala. Wakosoaji wanasema kuachana na shinikizo la kila wiki na maandamano ni dalili ya kurudi nyuma na kunaleta maswali kuhusu udhabiti wao.
Therefore disturbing that we are having an opposition that is difficult to also predict whether they will be able to do what they say or to say what they do.
Wafuasi wao hata hivyo wanasema huu ni mkakati mpya kuhamasisha vita kutoka maandamano hadi mahakamani.
But even people who have capacity and competence to call for political demonstrations, they always give a dialogue a chance. And they only engage in demonstrations when dialogue has failed to deliver.
Nothing much the opposition will be able to gain from being forcing themselves to IG every other day. And instead, it's better to look for those legal angles.
Iwapo huu ni udhaifu au mabadiliko ya mkakati, itategemea hatua zitakazofuata. Ikiwa mashtaka binafsi yatawasilishwa haraka na kuungwa mkono na ushahidi, upinzani unaweza kujionyesha kuwa unatafuta haki kupitia sheria. Lakini ikiwa hilo halitafanyika, maswali kuhusu uthabiti na utekelezaji yataongezeka. Grace Ng'ang'a, KTN